KTN News, Nairobi.
Naam, shule ya msingi ya Moi Educational Center imeendelea kurekodi matokeo mazuri kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, yani KCPE. Jeremy Rotich aliibuka kama mtahiniwa bora shule hiyo kwa kuzoa jumla ya alama 424 akifuatwa na Janice Chepkoech Langat kwa ukaribu wa alama 42. Wakizungumza baada ya matokeo kutangazwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, wazazi na walimu hawajakosa kuficha tabasamu yao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Catherine Imuraget.
Jeremy Rotich ana ndoto ya kuwa mtaalamu wa maswala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, akisema nia yake kuu ni kusaidia taifa na dunia kwa ujumla kupambana na zogo la mabadiliko ya hali ya anga.
The exams were very manageable. I enjoyed most of them, and preparing for them was not easy, but I'll say it was worth it. When I grew up, I'd like to be a sustainable energy engineer to help combat global warming by finding new ways of getting non-pollutant energy.
Janice Chepkoech Langat ameonyesha furaha yake huku akiwapongeza walimu kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa upande wake, Langat ana ruwaza ya kuwa mwanasheria kutetea haki za wanyonge.
And I got 421, and I would love to be a lawyer. The feeling right now is just excitement. I am so grateful to God for giving me this success.
Mwalimu mkuu Augustine Musyoka amesema licha ya changamoto, mtihani ulikamilika vyema na matokeo sasa yameonyesha bidii yao katika kuwanoa makali watahiniwa wa KCPE.
We had 219 registered KCPE candidates in our center, and that they braced the harsh climatic conditions, especially the onset of El Nino, and they proved maybe to be tough, and that is why today we are celebrating.
Wazazi pia wameelezea furaha yao kutokana na matokeo huku wakisisitiza ushirikiano kuboresha zaidi elimu.
I'm so grateful, and we thank God for this. Yes, we were expecting good results, but we didn't expect that it would turn out this much. I attribute this success to the hard work that Janice has really put. I saw her since, I've been with her since when she was starting to revise and all that.
And it has been a tough year. We've all sacrificed as a family, and we're very proud that he's achieved what he wanted to achieve.
Catherine Imuraget, KTN News.
Naam, tukizidi kuangazia baadhi ya shule zilizoandikisha matokeo bora.